Huyu ni mwanamitindo na mwandishi maarufu zaidi duniani. Anaitwa CRISDA RODRIGUEZ, ambaye mnamo mwaka 2018 alifariki kwa ugonjwa wa kansa. Mtazamaji, hii ni simulizi inayomhusu mwanamke aliyeandika andiko lenye kusikitisha na kusisimua saa chache kabla ya kifo chake. Hii ni Bongo TV Online. Karibu kwenye maktaba ya kale. Mimi ni Hilal Kanal. Kabla ya kifo chake, CRISDA aliandika maneno ambayo hadi leo hii yamehifadhiwa huko Google, yakichukuliwa kama maandiko yenye thamani kubwa sana. CRISDA aliandika hivi: nilikuwa na gari ya gharama kubwa sana nyumbani kwangu, lakini sasa nipo katika kiti cha magurudumu cha hospitali. Nyumba yangu imejaa kila aina ya vitu vya gharama ya wabunifu, nguo zenye chapa na thamani, lakini mwili wangu umefungwa kwa shuka ndogo na kitambaa chembamba nilichopewa hospitali. Nina pesa nyingi katika benki, lakini sasa sipate faida kutoka kwenye pesa hizo. Nyumba yangu ni kama ikulu na ina kitanda kizuri cha kustarehesha, lakini nimelazwa katika kitanda cha futi 2 hospitalini. Nilihama kutoka kwenye hoteli ya nyota 5 hii na kwenda hadi hoteli nyingine ya nyota 5, lakini sasa natumia muda wangu kuhama kutoka maabara hii hadi maabara nyingine hospitalini. Hii ndiyo hali ya maisha yangu ya sasa. Nilitia sahihi yangu kwa maisha ya mamia ya watu, lakini sasa ujumbe wa daktari ndiyo sahihi yangu. Nilikuwa na vito 7 vya gharama ya kupamba nywele zangu, lakini sasa sina nywele kichwani kwa sababu ya ugonjwa. Nina pesa nyingi, naweza kwenda kutembelea popote kwa ndege binafsi wakati wowote niupendao, lakini sasa hali yangu si kama hiyo ya kwenda mahali kufurahia. Ingawa kuna vyakula vingi, lakini mlo wangu ni vidonge 2 kwa siku na matone machache ya chumvi usiku. Nyumba hii, gari hii, jeti hii, samani hii, akaunti nyingi za benki, sifa na umaarufu, hakuna hata kimoja kinachonifaa. Hakuna kati ya vitu hivi vya gharama au pesa nyingi katika akaunti zangu ambazo zingeweza kunipa nafuu angalau kwa dakika 5 tu au kuniokoa kutokana na ugonjwa huu hatari. Maisha ya kweli ni ya kufurahisha watu wengi na kuwafanya watabasamu, lakini hakuna kitu cha kweli isipokuwa kifo. Hakika maisha ni mafupi sana. Rest in peace, CRISDA RODRIGUEZ. Mtazamaji, makala hii imeandaliwa na kusimuliwa nami, naitwa Hilal Kanal. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na marafiki, na kama una chochote ungependa kutuambia, tafadhali tuandikie kwenye comment. Asante.